Shukuru sana Mheshimiwa Gavana Mung'aro. Tumekuwa na mazungumzo, tumeongea na jana alitoa ile executive order kusema ya kwamba muguka ndani ya Kilifi County marufuku, na sisi tutasimama na yeye kwa hilo, na si kusema tu tuandike ama atoe executive order ibaki hivyo. Hiyo ni sheria hivi sasa na ni lazima ifuatwe, na wale ambao bado wanapitisha pitisha, tumesema askari wetu wote wa national, timu yetu ya security hapa county na ile timu ya Mheshimiwa Gavana Mung'aro ambayo ni inspectorate hapa kwetu Kilifi County, watashika doria katika kila mipaka kuhakikisha ya kwamba muguka hauwezi kuingia tena ndani ya Kilifi County. Na nataka niseme hivi, hakuna mtu atatutisha, hatutatishwa. Ati sijui nani anaenda kotini, ati nani anaenda kotini. Nataka niseme hivi, rais mwenyewe amejitokeza na hivi sasa aliyeshikilia usukani ni deputy president kupigana na pombe haramu, mihadarati na madawa ya kulevya. Wasahau ya kwamba muguka ni haramu na muguka unaongoza kwa kuathiri maisha ya wanadamu ama maisha ya watoto wetu kushinda kitu kingine kile. Kwa hivyo sisi tunasema vile wanavyopigana na mihadarati kule na madawa ya kulevya, hapa Kilifi County hata sisi tupewe nafasi ama tuungwe mkono na serikali kuu. Na mimi najua hilo ni lazima litakuwa linafanyika. Hakuna vile tutaruhusu wengine watoto walindwe, lakini ikifika Kilifi County watoto wasilindwe. Hii ni Kenya, watoto wa Kilifi ni wa Kenya, na tutahakikisha tumeshirikiana na Wakenya wengine kule Kiambu, kule Nakuru, kule Embu kupigana na mihadarati, madawa ya kulevya na muguka ukiwa ndani. Kwa hivyo mambo ya kusema sijui nani ataenda kotini, mimi ndio ninakula muguka na unaniathiri nini? Nikisema sili tena inakuwa kesi kwa nani? Itakuwa kesi kwa nani? Kwa hiyo watu wasiangalie tu one aspect ya biashara kwamba wanatengeneza pesa, waangalie pia maisha na afya za watoto wetu hapa ndani ya Kilifi na pwani nzima kwa ujumla. Kwa hivyo sisi tunaungana kabisa mkono na rais na naibu wa rais kupigana na mihadarati, madawa ya kulevya na muguka ndani ya Kilifi County. Na hatutarudi nyuma wala hatutatishwa. Tunaelewana?